Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa baada ya Fahyvanny kuwa ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Rayvanny, ambao unasomeka kwamba unashindwa kuilinda familia yako na mambo mabaya, ila kila siku wewe umekuwa ni mstari wa mbele kutuzalilisha kwenye jamii.
Okay.
Jamani, huyu ni Fahyvanny anamwambia mzazi mwenzake ambaye ni Rayvanny, au sio?
Rayvanny. Okay.
Anasema unashindwa kuilinda familia yako na mambo mabaya, ila kila siku wewe umekuwa ni mstari wa mbele kutudhalilisha kwenye jamii. Unasahau una mtoto ambaye anasoma kule shule, anaposoma atawaangaliaje watoto wenzie wenye familia zinazojiheshimu? Wewe umekuwa ni mstari wa mbele kuleta maumivu na fedheha kwenye nyumba yako. Anasema kwamba endelea kuwa huru, maana huu ujinga mimi siutaki tena. Naomba niseme kwamba hii familia umeiharibu kwa mikono yako mwenyewe, na ipo siku Mungu atakukumbusha.
Kwamba wewe kijana kuna sehemu ulipokosea, hebu nenda kaombe msamaha.
Kuna sehemu ulipokosea. Sasa hapa naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nampenda Fahyvanny, amejaribu sana kuijenga familia yake, lakini mwanaume kila siku ndo anaiharibu. Lakini hata Rayvanny pia alisema kwamba Fahyvanny alikuwa anaomba photoshoot milioni 2, kitu ambacho yeye hana.
Ko pesa gani nini mpaka yeah.
Tunakumbuka huo ujumbe huo?
Kwa maana yake wote walikuwa na matatizo, kila mtu ana matatizo yake.
Kila mmoja na matatizo yake.
Yeye anasema kwamba mwanaume kaivunja ndoa yake kwa mikono yake, ambao ni Rayvanny kaivunja ndoa kulingana na ujumbe wa Fahyma.
Rayvanny naye ukimfuata anasema mwanamke ndo kaivunja ndoa.
Kaivunja ndoa kwa mikono yake.
Ungesa kwamba huyu mtoto kashatia nuksi jamani, kwa kuchukua bwana wa mtu. Yaani maisha yake yote nuksi atakuwa nayo bila kuomba msamaha kwa Mungu na atubu mara moja. Mbona ni binti mzuri tu jamani, na ni msichana, na ni msichana. Sasa kwa nini anaanza kutembea na waume za watu? Kwa nini asitafute wa kwake tu, maisha akaendelea mbele? Ndio hivyo, kasha data kwa muuni, kasha data kwa mtu ambaye tayari ni bahati mbaya imejitokeza kwa mume wa mtu.
Si ndio hivyo, wanaume tupo wachache. Kwa hiyo na yeye japokuwa kwamba anajua kwamba huyu ni mume wa mtu, lakini nampenda sana. Na huenda alipojaribu au yeye ndo alifatwa akasema kwa nini nisiwe naye, kwa sababu ana sifa zote za mume anayemtaka, licha ya kuwa nipo tayari, labda alimwambia nipo tayari atakuwa mke mdogo.
Sasa kwamba wewe ulisikia wapi? Aya, kuna mume wa mtu bwana.
Hao ndo wachukua waume za watu.
Hao ndo
Hao ndo wanaochukua waume za watu hao. Sasa sikia mtu kwamba wewe sikia wapi kuna mume wa mtu.
Hawa. Ulisikia wapi kuna waume za watu bwana? Umeingia sawa kwamba sasa wewe unaona ni wake yule mtu kwamba sasa wewe unaona ni wake yule mtu, ana familia yake na mtoto pia. Yeye ndiye anavuruga mahusiano ya watu.
Okay. Na ni Paula.
Paula. Kwamba sasa wewe unaona ni wake yule. Yule ni mtu na familia yake na mtoto pia. Huyo ndo anavuruga mahusiano ya watu. Au sio?
Sawa sawa.
Pia hapo mwingine akasema kwamba umeongea vizuri kwa kuchukua bwana wa mtu na sio mume wa mtu. Kumbe anaweza kufunga naye ndoa na yeye.
Okay.
Kwamba ni bwana wa mtu na sio.
Na sio mume wa mtu.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, tupo Segerea sasa hivi tunakula dona mimi na mama yangu. Huyo ni Paula Kajala account fake.
Kwamba mpaka sasa bado wanakula sembe. Wanakula dona.
Jamani, ile account fake ya Paula ni shabiki sana sana kwamba tupo Segerea sasa hivi tunakula dona mimi na mama yangu.
Ya sio Paula OG. Yeah.
Huyo anasema kwamba pole sana, mimi naombea mtoke kwa uwezo wa Mungu, mtatoka tu, ondoeni hofu, Mungu kwamba Mungu yupo juu yenu. Mwingine anasema kwamba kwanza samahani kwa hilo, kwani tatizo ni nini mpaka nyie kuwekwa ndani eti? So huyu hapa watu wengine wanamwamini kwamba labda anaweza akawa ni Paula mwenyewe.
Sasa ataingiaje na simu selo baada simu si unakabidhi?
Sasa kwamba Paula, mbona ujibu maswali ya waja wanauliza jamani? Hii sio account ya Paula jamani, yeye anajiita the real Paula, lakini huyu ni Paula Kajala. Sasa kwamba familia yenyewe inasemaje kwanza jamani? Tuanzie hapo.
Familia ya Rayvanny inasemaje kuhusiana familia yako?
Familia ya Rayvanny inasemaje? Sasa kwamba umevunja familia yako, familia yenyewe inasemaje?
Familia yenyewe inasemaje? Umetuvunja Rayvanny.
Hasa kwamba Fahyma alikuwa anadhani bado yeye na Rayvanny wako pamoja. Ameshtuka juzi vile Rayvanny alijibu, itosha kusema sisi ni wazazi tu na tunalea mtoto.
Angelipuka toka kipindi kile.
Angelipuka toka kipindi kile.
Unajua sometimes labda anaweza aliamini kwamba unajua si wasanii hawapendi kutangaza tangaza mambo ya maisha yao, si kwa kusema vile labda yeye hakumaanisha kama tumeshaachana. Umeona? Lakini mimi naamini kabisa kilichomsababisha mpaka akalipuka Ni picha ambayo imeanza kusambaa jana, ile ya Paula akiwa na Rayvanny. Kwa wasema, hivi ni kweli eh? Mbona mambo sielewelewi? Kwa hiyo akajikuta sasa ana mind, akabidi aanze kuandika jumbe tofauti tofauti akilaumu na akasema malipo ni hapa hapa duniani. Mambo ni hatari.
Huyu anasema kwamba Paula unamtesa mzee Tambi kichwani, kwani zambi zinasemaje jamani? Yaani kwa kweli eti kwani tambi zinasemaje jamani? Kwa sababu kwamba mimi kinachoniuma ni kwa nini Fahyma alibadili dini kwa mtu asiye sahihi, hata posa hajatolewa. Ona sasa aibu ya kila siku, Rayvanny ana mademu wengi kweli kweli, halafu akimuuliza anasema mwanamke mwerevu hujiombea mema na mwanamke mjinga hujiombea mabaya. Ona sasa hivi, hii ni aibu sana. Pia nawaza Kajala alimpeleka kwamba kilimpeleka nini kushtaki na hali anajua kabisa mwanae anatoka na Rayvanny. Fahyma mama, tubia kwa Allah, hapo hamna mwanaume kabisa. Kifupi wanaume wa WCB wote hawawezi kutulia na mwanamke mmoja. Diamond alishindwa Zari, alikuwa anampenda akaenda nalia hadi BBC. Wewe ndo utaweza kwamba wewe ndo utaweza, kashindwa Tanasha, wewe utaweza. Kiufupi tulia na mwanao. Sasa huyu adeti na Diamond wanapomtolea mfano
Amesema kifupi WCB wote hakuna mwaminifu, mwanaume mwaminifu.
wote.
Akasema, akatolea mfano, si ndio hapo sasa, akatolea mfano kina Mondi, kina Tanasha walishaachwa, kina Zari mpaka BBC.
Lakini sasa kuna wanaume tofauti tofauti wana kina Zari
Kwa wewe nani pale WCB hudumu? Lakini wanadumu bana, sio wote.
Dumba.
Kuna wengine hawajapata hata hawako kwenye mahusiano. Kwa maana yake wakisema WCB kwamba wote hakuna mkamilifu, hata wanawake tulikuwa tunaogopa kina Zuchu, tunasema Zuchu anaweza kaniacha.
Mbona wakina nani au wanaongelea wasanii?
Wasanii hao, wasanii.
Wale wengine wakina Ricardo Momo hamna.
Wakina Ricardo Momo mwenyewe si wale wenyewe ni kipengele tofauti. WCB yani kama wasanii.
Okay. Sasa kwamba hapo mwongea yeye angalia tu maisha yake tu. Ndio maana mimi siku zote nasema sije kubadili dini sababu ya mwanaume. Kwa hiyo mdada kubadili dini.
Hajapenda. Mwanamke ana dini bana. Kwa hiyo maana yake atakao mwanaume atakapokuambia twende huku inabidi uende. Kwa sababu wewe huna dini mwanamke, iko hivyo. Kwa hiyo inabidi unifuate na kutaka kwenda. Na kama kweli hujapenda utazinda, lakini kama umependa lazima utabadilisha tu dini. Kwani kubadilisha dini ndio kigezo cha kwamba mnaweza msibadili dini na matukio yakawa ni pale pale. Akakuacha akafanyia vitu vya yako, maana yake sio case sana kusema kwamba eti kubadili dini ndio sababu kubwa. Hapana.
Yaani huyu sio kwamba anakubadili dini sababu, yaani wanamwambia kwamba alibadili dini kwa mwanaume ambaye sio sahihi kwake.
Kwake. Sasa anasema kwamba mimi siwezi kubadili dini. Kuna mtu amesema kwamba siwezi kubadili dini kwa sababu ya mwanaume.
Si ndio? Kwa sababu wanaume mwingine unaweza kumbadilishia dini wakati sio mwanaume sahihi. Umeelewa?
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.